Loiyangalani hamjambo? Loiyangalani hamjambo? Na Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Loiyangalani, si namna hiyo? Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatembea pamoja. Sawa sawa. Na nimefurahi sana kufika hapa Loiyangalani siku ya leo. Mimi nimetembea hapa Marsabit siku nyingi, si namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru sana. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu na mlitupatia. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Loiyangalani na Marsabit, asanteni sana. Si ni kweli? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba ile kazi tulifanya 2013, si ndio? Mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi. Mimi narudia nikiwa hapa Loiyangalani kusema asante sana. Ndio. Na wakati tumepanga hiyo serikali, tukakubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, lazima tupange maendeleo ya hapa Marsabit County. Ndio. Hapa Marsabit County tangu 2013 tumetengeneza karibu kilomita 200 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Hapa Marsabit County watu walikuwa na stima hapa 2013 walikuwa watu 6,000 peke yao, lakini saa hizi tumefikisha watu 35,000 ambao wako na stima hapa Marsabit County. Tunaelewana? Hapa Marsabit County vile vile 2013 hamkukuwa hata na college moja ya teknolojia. Leo tumejenga college ya teknolojia ya Laisamis, mimi nilikuja kufungua hapa mbele. Tumetengeneza ya kule North Horr, tumetengeneza ya Moyale, tumetengeneza ya Saku. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana wa hapa Marsabit County wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Watu ya Loiyangalani tunaelewana? Loiyangalani tunaelewana? Hapa kwenu tumesema ya kwamba mambo ya changamoto kubwa ya watu wa hapa Marsabit, na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka 4 ya maneno ya handshake mumepata tabu nyingi ya ukosefu wa usalama. Nimesema jana nikiwa kule Marsabit kule Saku ya kwamba matatizo ya ukosefu wa usalama, mali ya wananchi inaharibiwa, ng'ombe yao inaibiwa, mifugo yao inaibiwa, maisha inapotea. Hiyo maneno lazima tuweke kikomo, kwa sababu watu wa Marsabit wanalipa ushuru na ni Wakenya kama Wakenya wengine. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wale watu ambao tuliwapatia nafasi ya kusimamia mambo ya usalama ambao wamezembea mpaka wananchi wanahangaika. Mimi nataka niwaambie tarehe 9 mwezi wa 8 tutatengeneza serikali mpya na hawa watu wote tutawafungia virago wakwende nyumbani.